Wanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya wasichana ya Spring Valley iliyopo katika manispaa ya Iringa wamelazimika kutoroka shuleni na kwenda kuripoti kituo cha polisi kwa madai ya kufanyiwa vitendo vya udhalilishaji wa kingono na meneja wa shule hiyo. Baadhi ya wazazi wenye watoto katika shule hiyo wameeleza masikitiko yao juu ya tukio hilo, huku meya wa manispaa ya Iringa Ibrahim Ngwada na mkuu wa wilaya ya Iringa Mohamed Moyo wakilaani tukio hilo na kuwapongeza wanafunzi kwa uamuzi waliochukua.
Ndo wanasema sasa, wanafunguka kwamba hivi vitendo ni vya muda mrefu na walikuwa wanatoa taarifa, lakini uongozi wa shule ulikuwa hauchukui hatua yoyote. Na ile shule ni ya kanisa, walikuwa wanawatoa maoni kwa wakuu wa kanisa, mpaka maaskofu wanajua hili tatizo, lakini walikuwa wanayazima haya mambo yanazidi kuendelea.
Kimsingi sisi kama wazazi, mimi kama baba wa mtoto wangu, kitendo kile mimi kimeniuma sana. Yaani mtoto ameniambia baba, nilitaka kubakwa au rafiki yangu shule nataka kubakwa. Tumekimbilia polisi. Alafu mimi nikachukulia tu kawaida. Kesho mtoto wangu atashindwa kuniambia kitu kama hiki. Kwa hiyo nafikiri serikali itusaidie kwenye hili ili tuone nini hatima ya wale watoto waendelee na masomo yao.
Meneja anawatishia. Wakati mwingine kuna vikosa ambavyo vinaambatana na sababu ya wao kuitwa ofisini. Akiwatishia nawaambia kwamba nitakufukuza shule, na kama utaki mimi nishirikiane na wewe kimwili na kufukuza shule. Walimu wetu sisi hatuna shida nao, hawana tatizo, ila tatizo liko kwenye uongozi. Kwa hiyo sisi kama wazazi tumeona kwamba tuombe msaada kwa serikali husika, maafisa elimu, ustawi wa jamii na kitengo husika cha polisi.
Waliandamana kutoka kwenye shule yao na hadi kwenda kwenye kituo cha polisi kwenda kushtaki. Kwa mimi kwanza nipongeze mabinti wenyewe, walichukua jukumu zuri sana la kuamua kwenda kushtaki kituo cha polisi kwa kufanyiwa ukatili wa kijinsia. Lakini kingine kilichozaliwa baada ya mabinti kushtaki, wamegoma kurudi pale shuleni. Na nini sasa, kwa sababu ni ile shule ya boarding, ni nini sasa kinafanyika? Ofisi yetu ya ustawi pamoja na elimu walichoamua ni kuwachukua wale watoto na kwenda kuwahifadhi kwenye shule yetu ya sekondari ya Lugalo. Kwa hiyo watoto wameenda kuhifadhiwa kwenye shule ya Lugalo kwa ajili ya kulisubiri hili jambo. Baada ya kuchukuliwa hatua, basi hapo sasa watoto wanaweza kurudi ama kuamua kwenda kwenye shule nyingine kadiri itakavyowezekana kuonekana inafaa. Lakini sisi kama halmashauri tunalaani vitendo hivyo, na kwa kweli tunaendelea kufanya ufuatiliaji kwa hatua ambazo sisi kama halmashauri tunatakiwa kuzichukua, tutazichukua. Kwa hatua ambazo jeshi la polisi linatakiwa kuchukua, kwa maana ya kumpeleka huyo mtu mahakamani, jeshi la polisi linatakiwa kuchukua hatua hiyo.
Kulikemea jambo hili, na kama serikali tunahakikisha kwamba haki na sheria inachukua nafasi yake. Kama amethibitika kweli, basi sheria ichukue mkondo wake ili iwe fundisho kwa viongozi wengine ambao wako kwenye maeneo ya shule au taasisi mbalimbali wanatumia nafasi zao vibaya kuwaghilibu au kuwadanganya au kuwatisha watoto hawa. Watoto wanahitaji ustawi wa hali ya juu bila kunyanyaswa au kufanya mambo yote ambayo si mazuri kwa ustawi wa maisha.